As-salatu liwaqti. Mwenyezi Mungu asema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Ni time imewekwa, this specific time.
Specific.
Wewe wamposti mwanamke, mke wako mashallah, Mungu amemjalia mzuri, wamposti, jamaa akimwona, tena wamweka na account yake.
Watu wafollow. You live once.
Only live once.
You only live once.
But you die 1,000 times, bro. Bro, hakuna siku nzito katika siku za mwanadamu kama usiku wa kwanza kuingia kaburini.
Kama siku ambao
Waarabu wakwambia ukitaka kuoa mwanamke, muoe mwanamke ambayo yani ukimuona roho yako iburudika. Na hata kama mwanamke ni mzuri vipi, lakini kwa vitimbi vyake vibovu ukimuona mwenyewe roho yakunjika. Maisha ni yetu kweli, lakini mazishi si yetu.
Kweli kabisa. Maisha ni yetu lakini mazishi si yetu.
Wewe, mimi sitaki kujua watu watasema nini. Watu hawakweli hutaki kujua watasema nini. Lakini the moment umpatikana na jambo, ni hao watu ndio watakushika mkono. Inna Allah la yanzuru ila aswarikum wala ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum. Mwenyezi Mungu haangalii sura zenu wala miili yenu, sijui uko vipi, jina lako, title yako.
Wala angalia hiyo.
Mwenyezi Mungu angalia ndani ya roho yako.
Hello everyone, welcome back to the Abubakar Experience. Na leo tumefika mbali sana, tuko na kijana wangu ama rafiki yangu ama kwa wengine wanamjua Bakame. Nataka mimi ni kuintroduce ama wewe mwenyewe ujiintroduce.
Tosha Bakame, kisha kusema Bakame tosha. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Karibu kwa The Abubakar Experience.
Shukran, shukran. Long time bro.
Long time. Nafurahi kukuona mwanzo.
Mimi zaidi bro.
So kwa watu wanaoangalia mwanzo, mimi nakujua ni nani.
Ndio.
Wape intro ya Bakame ni nani?
Bakame mimi ni mtu wa kawaida kama vile tuko pamoja kila mahali, mitaani, maulidini, misikitini, ndugu tu, kama sina, hakuna specialty yoyote kwa Bakame. Bakame ni Bakame tu kama hivyo tu.
Okay, watu wanakujua Bakame jina lake ni nani?
Abdul Hamid, mimi naitwa Abdul Hamid.
Abdulhamid, mashallah. Na Abdulhamid anajihusisha na nini? Najua wewe ni mtu wa mambo mengi.
Mimi kusema la ukweli, yani kutoka nimeinukia ni mtu napenda ni vibiashara vidogo vidogo.
Naam.
Unajua kuna watu wakifikiria biashara wafikiria biashara kubwa. Mtu akwambia mimi nataka kuanza biashara, afikiria kuchukua deni, afungue biashara ya showroom, afungue biashara ya electronics, lakini kuna biashara ndogo ndogo. Mimi nilipokuwa high school bro, nauzia watu viboma, naruka ukuta, naenda, yani kama kuna watu wanajua skuli tuliosoma Darul Ulum, naruka siku ya chakula jioni, naruka ukuta, naenda nanunua viboma.
Naam.
Unajua viboma?
No, mtueleze.
Samaki like the tuna fish. Yeah, inasagwa sagwa, inasagwa sagwa, inakuwa unga, yauzwa kipande.
Oh, okay.
That time ilikuwa ikiuzwa shilingi 10. Lakini watu wavivu, mtu afikiria kuruka ukuta, mimi naruka ukuta, naenda nanunua vya kama pisi za 100, 200, nikija naongeza shilingi 5 5 nauza. Kutoka hapo yani ndio hivyo vibiashara vidogo vidogo mpaka leo alhamdulillah, vibiashara vidogo vidogo.
Kwa nini wasisitiza kusema vi biashara na si biashara?
Kwa sababu ukifocus na biashara moja, especially kama tuseme let's say umeingia industry ya electronics, ukitegemea hiyo industry moja ya electronics bro, ikiwa hakuna kazi utakuwa huna njia nyingine ya kupata income, kwa sababu tegemeo lako ni moja. Na maana sema vibiashara, kuanza biashara bro, hata 2000 anza biashara.
Kweli?
Ukichukua mayai, sausage zile, ukinunua mayai, maji, ukichukua maji ukibwaga marikiti carton 2, ukibwaga Kongowea pale sokoni, feri, bora tu mpate mtu mwaminifu. Wale wa jamaa hao wenye kuzunguka hawa, watu wa dharau, lakini hao ndio wenye kuleta pesa. Wewe utakuta mtu kwa mfano pale Kibokoni, utakuta mzee mmoja uza kahawa, kutoka wainukie wewe mdogo mpaka sasa umeona bado uza kahawa. Na ukiona kikombe shilingi 10, wajiuliza huyu mtu na amesomesha, amejenga, amefanya kila kitu. So utakuta mtu yeye fikra zake ataka biashara kubwa. Wewe unataka kuanza biashara, unataka kuanza kuuza magari. Unataka kuanza biashara, unataka ufungue duka lako la simu, unataka ufungue duka la nguo.
Naam.
Shekhe, kufika 10 lazima uanze moja.
Moja kabisa, hiyo ni kweli.
Hatujafika 10 lakini alhamdulillah tuseme tuko 1, 2 na tutarajia kufika 10. So mimi nasema tu yani kwa wale ambao wanafikiria kuwa kuanza maisha ni mpaka usijui uchukue loni, ni mpaka sijui ushikwe mkono sijui na nani, piga swala zako 5, radhi za wazazi, be a man of family. Kama umeoa una familia yako, zingatia familia. Mimi naweza kusema katika support yangu kubwa ni mke wangu, alhamdulillah. Mimi sifanyi kitu, wacha watu watasema sijui nimekalia chapati sijui ni Mimi mshauri wangu mkubwa baada ya wazazi wangu ni mke wangu.
Kwa hiyo si wengi wanaojitokeza waziwazi wakasema hivyo.
Mi nasema kweli bro. Mimi ni ile nikifika mahali yani nimekwama, natoa simu nampigia mke wangu. Mke wangu kuna jambo moja kadhaa mbili tatu hivi. Ananishauri. Fanya hivi, fanya hivi. Kwa sababu ndo support yangu kubwa.
Na jambo gani ambalo labda waweza sema kwako ni different na kwa wengine labda halipati kama hilo? Watu wengi huwa hawapendi kusema kwamba wake zao ndo wanao support kwa kila jambo. Alafu msemo wa kizungu wenyewe anasema nini? Behind every successful man there's a woman.
Wajua wengine wengi watasema successful ni paka una yani you are really successful, like you are very rich. Being successful bro, unaweza kuwa wewe huna chochote, lakini ile amani unayopata. Wajua twatoka asubuhi sisi twaenda tupatana, pengine umeingia kazini umekutana na bosi huyu pressure yake, mfanyikazi mwenzako hivi pressure, pressure. Yani the whole day wewe upitia pressure, na ikifika nyumbani pia wewe upate pressure. Ndo pale utakuta vijana twaumia, twakonda, twaumia na mawazo, stresi. Ndo maana waambiwa focus kabisa, ukiwa wataka amani ya nyumba ni mke mwema. Hakuna kitu kama mke bora bro, wallahi alazim. Waweza kuwa wewe maskini kabisa, maskini wapata tu ya kula asubuhi, mchana, jioni, lakini ile amani wapata ndani ya nyumba bro, yani wewe yule mwanamke anakufanya wewe unaona kama wewe ndio mfalme. So kuoa pia mwanamke mzuri muhimu, na uzuri si ati uzuri wa sura wala nini, japokuwa uzuri wa sura pia muhimu.
Ni muhimu sana. Uzuri wa tabia ni muhimu.
Waarabu wakwambia ukitaka kuoa mwanamke muoe mwanamke ambayo yani ukimuona roho yako iburudika. Na hata kama mwanamke ni mzuri vipi, lakini kwa vitimbi vyake ni vibovu, ukimuona mwenyewe roho yakunjika. So ukimwona mwanamke roho yaburudika, na maana ni mzuri tabia, mzuri sura na mzuri wa kila kitu.
Mashallah.
Na mimi naambia vijana wenzangu, ukitaka kuoa kwanza usioe mwanamke kwa sababu ya kustarehe na mwanamke, kwa mimi na mwanamke mzuri. A oa mama wa future mom of your kids. Al-ummu madrasa, mama ndio madrasa. So wewe unataka watoto wako kesho, kioo chako cha hao watoto ni kinani? Ushanielewa
Vizuri sana. Hapo umegusia sana mambo na mke. So na mimi nataka nijue love story yako labda imeanza wapi?
kuhusu mambo ya mimi na familia yangu?
Familia yako.
Hiyo familia waambiwa ndoa ndiko mbinguni.
Kweli.
Ndoa ndiko mbinguni.
Naam.
Wewe kama mtu ambaye ataka kuoa, wewe kithirisha tu Allahumma la taj'alni fardan rabbana hab lana min azwaji. Hizi ziko dua za kuomba tahajjud, amka, ya Rabbi naomba nijalie mke mwema, ya Rabbi naomba nijalie furaha ya moyo. Furaha ya moyo ni hiyo bro, ad-dunya kulluha wa khairu mataiha almar'atu saliha.
Mata khaira mata almar'atu salih. Mashallah. Lakini vijana siku hizi wasema hakuna tena wanawake wazuri, yani wanawake ambao watakuwa na imani na wewe ama na uvumilivu na wewe. Wanawake siku hizi ni sapampa pesa wenyewe wanavyosema.
Bro, bro, malezi, malezi ya mtoto.
Hiyo kuna kweli gani Bakame? Naam. Ni muhimu sana.
Wewe sasa hivi utaenda dukani kununua nguo, utaona nguo, utambie nguo shilingi 2500, t-shirt peke yake 2500. Ikiwa hauitaki hiyo t-shirt utaitoa kasoro, lakini sijaipenda iko hivi, sijaipenda hii, hakuna ndogo, utaitisha hii vipi, hakuna size, basi tapitia kesho. Lakini kuna mahali ukienda huulizi hata bei, wachukua, utachukua, utachukua, ushajipanga. Na mwanamke pia bro, sisi si wazoefu wala si washauri wa ndoa wala nini, lakini alhamdulillah miaka 4 na karibia 5 sasa hivi niko kwenye ndoa.
Mashallah. Mungu azidi kuwaweka.
Amin, Mungu atilie baraka.
Amin.
Na si uzuri kuweka mahusiano yako hadharani.
Naam.
Ndio maana mke wako ni wako wewe
Na hizi ndoa ama hizi couples za social media wenyewe wanavyosema, lazima kila kitu waposti.
bro.
Hawaendi mahali lazima waposti. Hebu
Hizo mimi siingilii,
hapa we don't judge. Tuzungumzie tu facts.
lakini bro, wewe waposti na mke wako, sijui wenye wivu wajinyonge shekhe. Mitandaoni kuna mapapa. Hata kama mwanamke ameridhika vipi bro, imani bro, wajua alotolewa nyongo ni Mtume.
Peke yake. Sallallahu alaihi wasallam.
So kuna vitu mwanamke za kuona, hata wewe, mi na wewe, kuna vitu tutaona hata kama hatutamani, hatuwezi kufikia, lakini sema inshallah Mungu anijalie.
Na wanawake pia ni hivyo hivyo bro. Wewe wamposti mwanamke, mke wako mashallah Mungu amemjalia mzuri, wamposti, jamaa akimwona, tena umeweka na account yake.
Watu wamfollow kabisa.
Mtu amtumia snap, pengine especially Snapchat bro, mtu amtumia snap, yani vitu akiviona tu wajua pengine utamtumia Sephora. Mwanamke akiona Sephora.
Wenyewe wasema waonesha paka nyama watarejea nini?
Bro, mimi huko siko mimi bro, ati sijui mke wangu sijui.
Wenyewe wasema ni madhaifu.
Mwanamume asiyekuwa wivu na mke wake bro, huyo tayari yani hana haya.
Lakini wanavyosema ndo kupendana sasa ndo .com. Bakame unajua labda wewe nadhani mentality yako iko ya watu wa zamani. Watu wameendelea sasa ndugu yangu.
Wacha mimi nibaki kwa zamani bro. Hata siku moja simposti mke wangu. Wacha kwa sijui TikTok sijui wapi, WhatsApp simposti.
Naam. Wallahi.
Bro, nimemweka rohoni.
Hiyo ndo muhimu.
Ni yeye peke yake, wala sina sijui ati oh sijui kuna mwanamke mwingine, hapana, hiyo bado hiyo
Kwa vijana ambao kuangalia ambao yani wao wenyewe sema ndo mapenzi yetu ya kuhusu nini?
haituhusu wala ndo maana sitaki kuongelea, manake utaongelea utatumia utatukana, utaambia wewe utakujua, manake mashallah vijana wingi hakuna usichokijua, kila kitu wajua, mashallah, kila kitu.
Naam. Kila kitu kijua. Hawapendi kukosolewa, shida ni hawapendi kukosolewa watu. Shida yetu tulionao sasa sisi vijana hatupendi kuambia ukweli.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema min husni lislami lmari tarkuhu ma la yaanihi, katika uzuri wa mwanamume wa Kiislamu au kiumbe chochote cha Kiislamu, kitu ambacho unafaa kufanya ni achana na asiyokuhusu.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Tayib.
Mitandao haituhusu.
Naam.
Mtu amposti mke wake afanya nini, wajibu wako ni kumwambia tu mara moja,
Haikuhusu kusema.
bana, si sawa hivyo. Sasa wewe wenyewe ndo utaona comeback yake. Sasa wewe ukitaka kuyakuza sasa
Lakini siku hizi mashekhe wenyewe wanaongelea kila siku na hakuna mtu yasikiza.
ndo hayo sasa.
Ndio maana nasema Bakame nani mtu akusikize ndio.
Sisi muhimu tusikizwe na familia yetu.
Hiyo ndio muhimu.
Ndio maana mimi nakwambia family matters bro, na wale marafiki wawili watatu ambao wanakujali kwa sababu watu wajifanya oh, mimi sitakujua chochote bro. Maisha ni yetu kweli, lakini mazishi si yetu.
Kweli kabisa. Maisha ni yetu lakini mazishi si yetu.
Wewe mimi sitakujua watu watasema nini, watu hawakweli utakujua watasema nini, lakini the moment umpatikana na jambo ni hao watu ndio watakushika mkono. Mimi nasema tu tuishi na watu vizuri, ubabe tu wache kando. Kulikuwa na wababe shekhe, kulikuwa na viumbe vya kisawasawa, walikuwa yani ukisikia sauti zao katika ulimwengu wakitikishika, yani watu wakitingisika.
Wako wapi sasa hii? Naam.
Masahaba kina Saad walipokufa, arshi ya Mwenyezi Mungu ilitetemeka, na bado walipata adhabu ya kaburi, kuingizwa kaburini mpaka mimi na wewe tunkaa tuswali tena, wengine hata kuswali hatuswali, astaghfirullah, Mungu atunusuru.
Sisi ni nani ambao kila siku
Utakuta mtu akwambia mimi ndo kusema, mimi sijui nini. Hakuna mwenye kusema, ni Allah.
we don't judge.
Na watu watakuhukumu, Mwenyezi Mungu ashakwambia fala yahzunka qauluhum, maneno yao kuzuni utaidi bro, utaambia wewe sijui nani, wewe wajisikia wewe sijui wewe wafanya hichi wafanya hichi, lakini mambo yako halaka sirrun bainak.
Inda Allah wa baina Allah. Tayib. Labda kama mashallah ninavyokuona, yani wewe yafaa uwe shekhe kabisa, labda utoe khutba kwa mimbar ama ndo kazi yako sasa hii?
Bro, angalia, no, unajua alhamdulillah tumepata kidogo nuru ya madrasa na wazazi wetu wengine mashallah, wazazi, maami, wajomba wote ni watu wa dini.
Maana hapo watu pa maaya ndugu yangu. Naam. Naam. Alhamdulillah.
Allah ape afya, Allah aweke azidi, manake kwanza mimi naweza kusema al-ustadhu abu ruhi wa sullamu najati wa tariqu saadati, ustadhi baba wa roho yako na njia ya kuokoka sasa, na ni ngazi pia ya wewe kufanikiwa.
Amin. Amin. Kwako.
Sasa kama mimi ustadhi wangu mkubwa ambaye mimi namkubali kwanza ni mzazi wangu babangu, ndio alianza kunifundisha Qur'ani, hadithi, fiqhi, zote hizo
Mashallah. Na athari yake tunaona sasa mashallah.
alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Na sote binadamu tutakosea, sote binadamu tutakosea,
Naam. Ila hadithi sema nini? Kila binadamu wa khaira.
khata'u wa khairu khata'u at-tawwabin.
Tayib.
Kwa hiyo kuna watu waweza kuona hii post akasema, wewe ajifanya shekhe, alikuwa akifanya hivi, alikuwa akifanya hivi.
Naam, kila mtu apitie. Na tukae hapa leo tukasema tuwasema watu, tuwazungumza tu.
Mambo tumeyapitia, pengine ilikuwa ni utoto na ni yake, lakini alhamdulillah sasa hivi ni watu ambao tuna familia.
Alhamdulillah.
Ikiwa bado utasitiki na utoto,
Na binadamu Uchafu haituishi sisi. Hata ujisafishe vipi, uoge vipi.
Hata ukajisafisha vipi bro, hata ukajisafisha vipi,
Naam. Ndio maana tukifa lazima pia tuoshwe.
umefahamu sio?
Naam.
So na hiyo umetaja mambo ya kufa bro, watu wengi hawaamini kufa.
Naam.
Kwa nini nakwambia hawaamini kufa?
Kwa nini?
Kwa sababu ukijua wewe sasa hivi kuwa wewe anytime utaondoka, kuna mambo ambayo yatakiwa mimi nisiyafanye, lakini watu hawataki kujali. Ah, kufa siku moja tu. Watu wafikiria kufa siku moja,
Watu kwambia YOLO, you live once.
only live once, but you die a thousand times bro.
You only live once.
Bro, hakuna siku nzito katika siku za mwanadamu kama usiku wa kwanza kuingia kaburini bro.
Kama siku ambao. Naam. Naam.
Hapo ndo utajua kuangalia, hakuna sijui bosi. Siku ya kwanza ukisha kuingizwa kaburini nchi futi 6 chini ya ardhi, hapo ndo utajua hakuna best friend, hakuna BFF, hakuna sijui bosi, hakuna nini.
Hakuna. Naam.
Hapo ni wewe na amali zako, what you did on earth.
Naam. Ndio itakayokusaidia.
Hiyo ndo itakayokusaidia, swala zako. Watu wafikirie bana, mtu aswali ishai, aswali magharibi, adhuhuri kwa sababu yuko kazini, alfajiri, ishai.
Tuzungumzie mambo na swala pia ambao ni topic nzuri ambao umeleta. Vijana siku hizi sana naona kama ni swala zetu ni za hapa na pale. Tukipata muda kuswali tutaswali, kama hatujapata Mungu atatusamehe. Na hiyo wasemaje labda wewe?
Kwanza swala, mwenye kuhukumu swala ni Mungu.
Mungu. Tayib.
Sisi ni kuhimizana tu, hala hala swala. As-salatu imaduddin, swala ni nguzo ya dini. Faman aqamaha faqad aqama ad-din, mwenye kusimamisha swala basi amesimamisha dini.
Dini. Tayib.
Waman tarakaha.
Basi ameacha dini.
Sasa katika kwanza pia ujue as-salatu miftahu kullu khair.
Naam.
Wewe yani sababu kubwa ya riziki, mambo ya kuwa ya kheri ni swala, swala tano, swala tano kwa jamaa.
Mambo kufungulikia swala. Tayib.
Waweza kuwa uko mbali pengine na, lakini ukiswali swala kwa wakati wake bro, wewe kutoka kwenda kuswali alasiri saa 11
Kwa vile wewe ndo wataka.
sababu ati sijui kuwa namrelieve mtu niko kazini. As-salatu liwaqti, Mwenyezi Mungu asema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Ni time imewekwa, this specific time.
Specific hakuna
Ndio maana ukaona kuna timetable ya swala, kuna time ya dhuha, ya ishraq, zote hizo ni vitu zimewekwa. So wale ambao wajifanya sijui tuate naye twamjua sisi huyu, lakini kwa Mungu, Mwenyezi Mungu peke yake ndo inna Allah la yanzuru ila aswarikum wala ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum. Mwenyezi Mungu haangalii sura zenu wala miili yenu, sijui uko vipi, jina lako, title yako.
wala nia nyoyo kuna nia.
Mwenyezi Mungu angalia ndani ya roho yako na moyo wako, imani yako.
Tayib, tayib.
Attaqwa, taqwa iko hapa, si hapa.
Huna
Wewe you don't preach like, mimi, oh, mimi ninafanya hivi, ninafanya hivi, mimi ni hivi.
wallahi domo.
Matendo yako na mwenye kuhukumu Mungu.
Mungu
Wangapi walikuwa wakifanya, wamefanya hija, wameswali maswali na wamepigwa nazo za uso.
wengi sana,
Wangapi walikuwa ni yani si Waislamu wakifanya maasi nani, na mwisho wamepata husnul khatima.
wengi sio.
Tunachopaswa kupaswa sisi kuomba ni husnul khatima.
Tayib.
Na watu wengi, wewe sasa hivi mfano nikuulize Abubakar, mimi nakupatia tuseme gari German machine, let's say BMW, sawa?
Naam, naam.
Kwambia BMW hiyo za sustain now for the rest of your life,
Utafurahi.
lakini kuna hii Toyota, tuseme Toyota Skoda, hii bwana, miaka miwili mitatu lazima uibadilishe.
Naam.
Wewe mwenyewe personal utachukua kitu gani?
Kitu ambacho itanishikilia miaka yote.
Ama sivyo?
Naam.
Ndo dunia bro, dunia ni kama Toyota Skoda, anytime bro waweza kubeat up. Lakini hiyo akhira ndo kama mfano, semi ati napiga mfano wa akhira na BMW, nakupa mfano kidunia tu, kitu ambacho kitadumu naye ndo sisi twafaa kukitamani, lakini sisi tuchagua maisha mafupi.
Tamani.
Dunia bro, dunia, angalia, mal hayatu dunya illa mata'ul ghurur.
Binadamu ghurur kweli.
Dunia ni unajua al-ghurur, unajua nini? Yani
Tiniest.
the shittiest, yani ni kile uchafu ule mchafu kabisa.
Sana.
Wenye kuchambua wenyewe kwamba ni ile mfano wa damu chafu ile ya inatoka kwa mwanamke.
Okay, hedhi ile uchafu ile. Hata zaidi ya hiyo labda.
Yani dunia ni kama mfano kama ndio uone dunia haina thamani,
Na sisi tunavyoipenda.
na maisha ya marefu bro yako barzakh. We babu yake babu yako yuko wapi?
Sijui wallahi, itakuwa amezikwa kitambo sehemu moja.
Miaka yote imezikwa mpaka leo. Sisi na wamekaa miaka, pengine mtu ameambia mkufa na miaka 80. Wewe hata mimi na wewe hata miaka 30 labda ndo hata hatujafika, but bado sisi wadogo.
Bado. Wallahi
Vijana wenzetu wangapi tumewazika?
Wengi sana wallahi.
Ma accident, magonjwa, vifo vya ghafla.
Yani maisha yetu ni temporary.
Sana.
Ushaelewa?
Mtu ngoda baharini tu kidogo wasikia, ah, amezama bwana. Time.
Naam.
Time imefika. Tuamkeni vijana wenzangu, tuamkeni. Tuacheni masala sijui mimi niko hivi, kujipiga kifua, tujipiga kifua na migwara mingi. Basi utakuta mtu akwambia wallahi watu wana vitisho shekhe. Mungu atatusaidishia. Mungu atusaidishie.
Jamaa kwambia nini mwambie?
Watu wakwambia, yani wewe, yani mimi ndo mwenye mji. Yani mtu akwambia yeye ndo mwenye mji.
Wangapi walikuweko? Yeah.
Yani ujue bro, hii dunia bro, hii dunia nafikiri it is the tiniest planet.
Ajui hata kesho yake ajui yani. Naam. Naam. That we have.
Kuna mimi sikusoma, nakumbuka geography labda Venus, Mars, metal zile zote kubwa vitu, the entire universe bro, the galaxy is built with very big.
Mars, Venus, sijui nini. Tumezungukwa na mambo mengi yani. Naam. Big.
Kizungu changu ndo hicho cha
That's true. Hapa na pale, lakini ndio hivyo, muhimu ujumbe unafika.
so utakuta kuna viumbe wamezunguka, angalia kama sahii whatever is going on in the world.
Naam. World.
So, nani alitarajia kwa wewe? Angalia sahii bei ya mafuta imepanda sasa 28 shillings imepanda petroli sahii shilingi lita petroli sahii lita shilingi 200 na wakati petroli tuki 150, 160.
Sana. 50 something sio? Nua na yani dunia hii sidhani kama kuna vitu vitashuka baada ya sasa hii.
Bro, mambo yabadilika,
Kila kitu yapanda tu.
mambo yabadilika na sisi pia tubadilike. Warabu wakwambia swaha diqu wastaiqadha nnas, jogoo ameshawika na watu wameamka, wewe bado umelala tu, umelala ukawa
Amkeni yeye, amkeni.
bado umelala tu wewe. Na hii kuzunguka kwa, especially kwanza TikTok bro, watu wakesha TikTok, waambiwa kukesha kwa ibada, kukesha kwa ibada.
Naam.
Wewe yani wewe useme mimi siku zote nakesha kwa ibada, kwanza makosa pia haifai, haifai. Kuambiwa kukesha ni siku 10 zile za mwisho, ni siku zingine walala, waamka tahajjud ama waswali qiyamul layl, yani mpaka ulale ndo uamke. Wewe unataka ukeshe kwa ibada, makosa pia. Sasa imagine kukesha kwa ibada throughout makosa. Je, ukikesha na Netflix, wewe kesha na TikTok, wakesha na sijui game, sijui yaitwaje Undisputed, zaitwaje magame, kuna
Ndio kabisa. Kuna Fortnite, kuna NBA.
watu wengi siku hizi materialistic, watu wauza mpaka siri za wenzao. Ah, bana yule bana mawatu tunamjua sisi, ngoja nitakupa kanda yake. Watu wajifanya wamekuwa monarchs za kitu.
Na watu siku hizi wafurahia sana kuwazungumzia mabaya ama kuyatoa mabaya za watu kuliko kuwastiri.
Kwa sababu ukizungumza yao hakuna atasikiza, si mazungumzo yako bana fulani fulani bwana.
Naam.
Tena kwambia kuna watu, kuna jamaa bwana sema, jamaa nani? Ah, hawezi kutaja. Jamaa bwana wasema, jamaa gani hao?
Jamaa wao
Hakuna jamani, wapo hao.
kama wanavyosema, yani hii dunia nadhani imetughuri sisi binadamu.
Nakwambia watu paga na dunia bro, vitu yani mtu kwanza watu wakwambia nini? Mimi bana nataka nishike iPhone 17 Pro Max.
Kwa hivyo wewe upende tu wapigania dunia fakani.
Well, okay, it's good to want like good things, but so everything yani comes at with time, everything utapata bro.
Lakini binadamu tumeumbwa kupenda vitu vizuri.
Ewa, ndio.
Na pia nakuona mashallah kwenye mkono wako pia naona saa.
Sasa kama mimi ni zawadi, siwezi kununua mimi kitu kama hichi,
Hiyo ni saa kubwa sana mashallah.
lakini ni zawadi.
Naam. Na je, inafaa kumiliki vitu kama hivyo kwa binadamu?
Bro, if you have it, spend, use what you have.
Naam. Lakini watu wengi wanasema si vizuri kujionyesha, ni wengine huwa wanazo lakini hapendi pia kujionyesha.
Sasa kama
Lakini kwa vizuri kwa
kabisa, sasa kama mimi unichukua kwa hii podcast wangeiona hii saa, hata nafaa niitoe kidogo sasa hivi,
Naam. Acha mwanzo utaizoom hapo waione vizuri. Hiyo wanaambia bei wenyewe waijua.
lakini sijanunua, sina uwezo wa kununua kitu kama hichi.
Mpaka sasa.
Zawadi Sheikh, ishi na watu vizuri. Ndio maana kwambia ishi na watu vizuri, ishi na watu vizuri, mkubwa mdogo, huyu kiongozi fulani nini, wewe ishi nao vizuri tu.
Naam. Naam.
Mimi ilikuwa siku ya nafikiri kwa birthday yangu, watu wamenipost birthday yako ya kuna zawadi yako bwana, najua labda keki, najua labda si kitu gani.
Naam. Naam.
Kifika naona boksi, kifungua boksi ni saa,
Mashallah.
kasema alhamdulillah, na vingine na vingine tupewa zawadi.
Kwa hivyo ni mfano wa kuwa ukiishi watu vizuri na ina athari yake.
Kuishi nao bro, hata wasiokuwa Waislamu.
Naam.
Wewe angalia msikitini wanaoswali, tuseme ni watu Waislamu wako msikitini watu 50.
Naam.
Hawa watu 50 walioko msikitini 50, 25 wapigana na wao 25 wapigana. Wale walioko msikitini wenyewe wapigana. Wale ambao hawaswali wataingia msikitini?
Hawezi.
Ikiwa sisi kwa sisi tuko ndani tupigana.
Naam.
So ndo kama hivyo Waislamu tutukanana. Sisi Waislamu twakejeliana, twadharauliana, hatusapotiani, hatupeani moyo, tungaa tutukanana tu, yule hana kitu, wewe bana tafuta maisha, wewe bana angalia, wewe watu ati
Waleta maulidi. Mwanzo wewe upande gani? Wewe maulidi ama
mimi nasoma maulidi bro.
Mnavotukanwa?
Shekhe, angalia Mtume alitukanwa na ammi yake, ammi yake Mtume
Naam.
Abu Lahab, mpaka leo tumtaja kwenye Qur'an, tabbat yada abi lahabi wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, hayakumfaa mali yake wala alichokichuma.
Sasa Naam.
Sayasla naran dha, yani kwenye moto wale, wa mar'atuhu, ni mke na mke wake.
Yenye kubeba pumzi ile.
Sasa mtu ambaye ikiwa ami yake Mtume Mwarabu amelaaniwa mpaka kwenye Qur'an tumtaja, na Bilal aliyekuwa si Mwarabu ni Mwafrika amepewa daraja.
Naam.
Ndio hapo mujue Uislamu hauangalii wewe sijui ni famili fulani wala sijui ni daraja ya Uislamu.
Muislamu.
Ana yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, walikuwa na elimu kwanza, Mwenyezi Mungu amewapa daraja. Haijalishi ati wewe sijui ni kabila gani, wewe sijui nani. Maana mashallah siku hizi kuna kila kabila.
Waarabu wengi.
Mashallah makabila mara kina Bashamah, Bajabiri na sisi Bakame, Bakame.
Badawi, Alani. Familia pia hiyo.
Bakame, hata Bakame. Kuna Bakame mwingine umsikia?
Wewe tu.
Sasa mimi ndio nitatoka familia yangu inshallah.
Naam.
So hakuna ukabila. Kweli Mwenyezi Mungu amejalia makabila litaarafu.
Naam.
Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu. Lakini kisha akamaliza nini? Inna akramakum indallahi atqakum.
Naam.
Kweli tumejali ameumba makabila kujuana, lakini mbora wenu ni yule mwenye kumcha Mungu zaidi.
Naam.
Tayeb. So ataqwa ndio inakuinua daraja. Yule wali bwana sijui nini, Mwenyezi Mungu ndiye ajua.
Kuna cha wali. Wanu yani na
Tunazo kusudana bana baadhi ya watu mashallah hivi ni, lakini hakuna anayejua daraja ya mtu Mwenyezi Mungu.
isipokuwa Tayeb.
Ndio maana kila siku huambiwa ukiwa waomba Mungu, omba Mungu ujalie, Mwenyezi Mungu tujalie tuwe katika waja wema. Hiyo ndio dua kuomba. Hakuna mwenye kuinua mtu daraja isipokuwa Mungu.
Isipokuwa yeye Subhanahu wa ta'ala.
Yeye ndio mwenye yu'izzu man yasha wa yudhillu man yasha. Bas anamuongoza anayemtaka na
Shusha anayetaka.
So hata wewe wakaungana watu Mombasa nzima sasa ikaungana, Abubakar wewe tukubeba tukufanya wewe pengine gavana, wakiungana wote wakupe kura na Mungu hajataka hawakupi, na hata wakuungana wote kukuangusha, hatukupi, hatukupi.
Naam. Naam. Nice.
Viongozi wote washikane, hatumtaki sisi, lakini Mungu kama amemchagua Ni wewe tu.
Ni wewe. Hiyo ni mfano mzuri ukiongelea, yani pia kwenye maisha yetu ya sasa ni sisi binadamu kuna vitu watu visema siwezi pata ama labda nitapata. Hiyo ni mfano mzuri kuonyesha kwamba Mungu kitakupa hata nani.
La taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa na neema Mwenyezi Mungu.
Naam.
Wewe sasa hivi kuna simu moja, one phone call can change your life to be best life ama to be the worst Na ni Mungu mwenye kujalia.
That's true. life. That's true. Maanake tunapandisha na anashusha.
Bro, watu wana lose hope bro.
Kuna watu wako kwenye point in life that they wanna give up kabisa, yani wamejaribu kila kitu Bakame.
Kuuliza swali moja.
Naam.
Wewe hujaona mtu afanya kazi mashallah, afanya kazi vizuri, lakini akwambia nini?
Naam.
Bado maisha magumu. Mtu afanya kazi lakini haioni akiba yake. Nafanya naenda kazini, mwisho wa mwezi Mtu akwambia, "Ah bro, vipi bana, mwisho wa mwezi bana, kopesha na mimi." Ni mwisho wa mwezi kwani kwangu peke yake? Kwani wewe uko tarehe ngapi? Si wewe pia mwisho wa mwezi? Lakini mtu akwambia hai kwa sababu you want you, yani unataka gorofa na wewe, yani wewe unawaza mshahara wako, tuseme mshahara shilingi 25,000, 30, 40, lakini unawaza kununua gari ya 600,000, unaweza kununua gari ya milioni 2 na mshahara wa shilingi 40,000. Hapo hapo ulipe nyumba, hapo hapo utoe pesa ya moto, hapo hapo utoe ration, hapo hapo ununue mambo ya tuktuk, hapo hapo na bado wataka. Ndio maana sisi tuanguka wadogo, nywele nyeupe zinatutoka. Yani we think we dream big but yani hatujipangilii.
Hiyo mwenyewe unavyosema, you have to dream big to get bigger.
Of course.
You are what you dream about.
So first before dreaming, before wewe kwanza unajua we are dreaming lakini we don't wake up in the dream. Unafaa ukisha dream unaamka and achieve the dream.
Kabisa.
So una dream nene, hii bana nataka kufanya kitu fulani, lakini still in the comfort zone, bro. You wanna see the whole Mombasa, you have to climb the top.
That's true.
Yeah, just go, the closest building is Bima Tower.
Go up there and see the whole city.
Na Bima Tower sasa haina lift. So it's struggle kupanda.
Na hiyo A part of life that it shows you have to work very hard to achieve something.
Panda ngazi. Of course, bro. Of course. The best view, the clear view come from the top.
Talking about Mombasa, eh? Kama wewe mwenyewe you are from Mombasa.
Of course.
Wacha tuzungumzie Mombasa yetu tunayojua sisi. Se ye kwenye development sasa hivi Mombasa, what do you think?
Wallahi mimi si mjuzi kwa siasa na wala si mchambuzi kuhusu masuala ya siasa, lakini vijana, wazee wenzangu, mi si mzee lakini vijana
Vijana.
Tumejikoroga sana kuhusu hii masuala ya siasa. Tupiga kelele, tutukanana, tukosana mtaa mtaa kwa sababu ya kura, na ni just a period of time. Ikifika wakati wa election watu wapigana, wasukanana, wengine mpaka watu wavuana nguo kabisa mitandaoni. Wewe bana, mtu akosa heshima kwa sababu ya mtu ambaye hakujui, hata babako hamjui. Mimi hakuna kwa siasa atakuja kwangu, "Oh, vipi?" Mimi sifagili bro. Mimi sifagili, fika time yangu kura, naangalia kiongozi gani wafaa, namchagua.
Si lakini watu siku hizi watu piga kelele sana hii kati ya kura, watu wapewa hizo elfu elfu moja zao, kila mtu.
Si ndo hayo nasema, all this noise mitandaoni bro, it's because of money.
Nani?
Wanasema sasa hivi kwa mfano kiongozi aseme sitoi mimi pesa ya kura kwa mtu yoyote, wafikiri kuna watu watashindana?
Sidhani.
Utakuja mtandaoni bana, mpaka simu utanunuliwa, shika simu, ingia Facebook, andika mtu fulani, andika.
Why should it be about money? Why should not be about development, about what this person has to offer? Kwa nini siwe hivyo?
Kwa sababu ya ubinafsi. Everyone wants everything for themselves.
Themselves. That's true.
Mimi sasa hivi ukiniuliza kitu mimi bana, oh, watoto wangu, takuangalia mzazi wangu. Wewe wapiga mitandaoni pa kelele, oh, wewe watoto kama utaambia hivi, je, watoto wako wanakula vizuri? Mzazi wako yuko mahali pazuri? Wako radhi na wewe? Ama wewe utakuja mtandaoni ufurahishe watu, nyumbani huko watu walalamika. Wewe utakuja mtandaoni utukane mtu fulani kwa sababu ya siasa, lakini hujampigia simu mamako labda the whole week.
Haina faida.
Family bro, Lazima angalia, wabda biman taul, anza kwa anayekuhusu.
Family.
Wewe kiongozi kuhusu wapi? Unless you are my brother, wewe ni ndugu yangu, wataka kiti, naanza kupiga kelele tena nikijua kweli uko kwenye, lakini wallahi bro, nakuapia na Mungu, sijawahi hata siku moja mtu yoyote atoke ushahidi aseme, pengine tutaona labda uko naye mahali fulani nini, kujuana si mbaya, litaarafu unasema Twajuana, lakini siko kwenye siasa mimi.
Watakujuana. Na jambo gani nadhani labda
Simpigii yoyote siasa.
Mtu yoyote yani.
Yoyote.
Na hakika Bakame 2027 ndo hiyo naiona.
Bro. Mimi mkija nao kiona nimeona mmeshika, mmepiga bendera au fulani fulani fulani.
Uko kadi ama vipi?
Ah, of course bro.
Ushajua kiongozi wako.
Of course. Tuombe Mungu hai na uzima, ikifika kura yako siri yako.
Kabisa.
Twapiga kura japokuwa ni si hakuna katika Uislamu, lakini we are in the constituency bro, na we have to. So napiga kura at least iongeze idadi.
Tayib. Na ongelea Mombasa, eh?
Why is it that people wasema kwamba watu wa Mombasa hawasapotiani ama Mombasa kuna uhasidi fulani wao kwa wao?
Asa ngoja nikuulize.
Naam.
Umeona? Kwa mfano utakuta mtu, mimi nitakwambia kuhusu sala viongozi.
Naam.
Utakuta mtu akwambia kiongozi fulani hajatengeza mtaa fulani. Wewe watoa video wazungumza hivyo. Kiongozi mwenyewe atakuiona video hajaiona. Sababu wamtukana, tumtaki kiongozi fulani sisi. Je, wewe tumie njia gani? Unajua twalaumu viongozi na alkamalu lillah. Kiongozi pia binadamu kama wewe.
Kweli.
Ana ile cheo tu amepata ni Mungu amejalia. Hatujui kiongozi huyu, does he see everything? Huyu kiongozi wanakuambia uzunguka mtaa yote kila mahali.
Yes.
Hajui bro. So ukipata mahali kuzungumza kama podcast kama mimi nimepata izungumza, najua itaenda viral, pengine kiongozi fulani imeona kuna mistake mahali fulani. Maana kuna kiongozi fulani mtaa fulani kuna shida fulani fulani. Kwa hiyo tuwaomba upitie. Utakuwa
Ndani hiyo mfano mzuri leo.
umetumia njia vizuri, lakini wewe umeona wewe kiongozi fulani hatukutaki, wewe sijui one term, wewe mtaa fulani ya nini bro?
That's not how it works.
Wewe hata hakujui. Ameona video pengine akiona imali.
Yeah, musema if you need development you have to speak up for yourself.
But how you speak?
Is not
How do you speak? How when
People are becoming aggressive. People are going out, kuna ni riot, kuna nini hizi, nini za kutoka nje ku Maandamano kila time.
maandamano.
Imagine from that maandamano, you know how many losses come instead of nini changes.
Ndo hana nakwambia Hasira hasa. Wewe utamtukana kiongozi, wewe utamtukana kiongozi, wewe sijui fulani fulani, shekhe, kiongozi ana power za kukuchukua akakuchukua mara moja akakufanya anachokitaka na hakuna atakachofanya.
Wangapi wamewakosa kwa
Familia yako italalamika tu, sisi tunataka haki yetu.
Wangapi hizi past vitu vilivyopita wamelose.
Wewe kwanza ukimwona mtu afocus sana na siasa, wewe jaribu kuangalia background yake. Je, huyu kitu gani amejifanyia mwenyewe katika maisha, ama ataka hizo shilingi mbili tatu, baada ya kuona kimya, utasikia kwambia wateni upige kelele, time yetu itafika. Kila mtu na time yake, everything comes at the right time. So wale wote ambao mimi ushauri wangu wanaokuja kupiga makelele kuhusu siasa, it's okay, you have your rights. Wewe chagua kiongozi unayemtaka, mpigie debe kiongozi hujui, wengine ni marafiki wako close, lakini like talk wisely, convince the person. Huwezi kuniambia mimi bana, mimi huwezi Kristo atakuingiza kwenye Uislamu Kumwambia baba, sikiza, Wakristo wote motoni, sijui nini, zile tabia zako tayari zita attract ile
Wezi. Maneno yenye laini.
Laini. Zungumza nani vizuri, jirani, wewe jirani yako muonyeshe fanye kitu fulani, pelekee. Kumbe Waislamu wanaishi vizuri,
Sometimes matendo ndo yanayobadilisha watu kuliko maneno.
Waislamu wanaishi vizuri bro, lakini wewe kisa na maana hajapiga shahada.
Waislamu sisi kwa sisi, lakini tunasema kwamba mtu fulani, oh, ni mtu wa maulidi, basi huo ni kafiri na ataingia motoni. Hiyo ni Muislamu mwita Muislamu mwenzie kafiri, ulionaje hiyo?
Sasa hayo ndo mengine hayo. Ndio pale nilisema sisi Waislamu kwa Waislamu tupigana, tushindane, wale makafiri watu wale na wale tena wao kwa wao
Naam. Mtaji. Yaani ushabashiriwa moto.
Tukwambia ule wallahi haingii peponi mwenye kufanya kitu fulani. Kwa hadithi ya nani? Sisi tunataka qala Allahu qala Rasul, Mwenyezi Mungu amesema, Mtume amesema. Je,
Wenyewe wanasema bid'a kila kitu, si nyinyi wenyewe wajifanyia ndio mambo.
Mangapi mfano? Kuna bid'atu dalala na bid'atun hasana, japokuwa bid'a ni bid'a, lakini kuna bid'atun dalala na bid'atun hasana. Kwa mfano mimi nitakuuliza kitu kimoja, kuna sahaba gani au mtume gani alifanyisha mashindano ya Qur'an, musabaqatul Qur'an? Hakuna yoyote alete aya ama hadithi kuna wakati wa sahaba au mtume kulifanya mashindano ya Qur'an. Jambo zuri si jambo zuri?
Zuri.
Ona limezushwa karne hata sijui karne ngapi, lakini halikufanywa na Saidna Umar, Abubakar,
Na bado endelea.
Wale masahaba walihifadhi Qur'an, waliziweka kwenye, lakini musabaka, kushindanishwa Qur'an, hakuna mtume alifanya wala Mtume Muhammad hakufanya wala sahaba kufanya, lakini ni jambo lafanyika kila mahali na ni jambo zuri, mashallah, latia motisha na hakuna mtu alifanya, lakini watu wafanye sahihi. Lakini angalia mengine yale ambayo hayana Unajua most of the things people compete, bro, it's because of income, bro. Understand?
Sapampa.
Sasampa.
Sasampa.
Shilingi haina adabu. Shilingi wala haramu, shekhe. Wakamwambia pesa ya jenga ya funta watu.
Kwa hivyo yani imekuwa kumsifu mtume kwenye sehemu watu lawama. Kuna ile sherehe kama nini kumsifu Mustafa.
Alianza kumsifu ni Mannan na Mungu kweli Mwenyezi Mungu alianza kumsifu.
Tayib.
Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Alimsifu kwa sifa nyingi, alimuita jina lake, wengine aliwaita kumsifu sisi Mustafa matuchela matuita makhurafa, oh makhurafa, oh, na Mola akamstani.
Tayib.
Lakini hayo sisi hatuna elimu ya kushindana na wenye wengine. Ujuzi na mchia asema mwenye kusoma maulidi, yani wewe kwenda kusoma maulidi afadhali mwenye kwenda kuzini. Astaghfirullah. Yani
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wallahi clip iko kabisa, sitaki kutaja shekhe gani, lakini like what is the outcome of that?
Kwa nini tusifocus sisi kama Waislamu, no matter what we do in our own shona path, tuseme wenye maulidi wafanye yao, wenye wahabi wale wenye hata nini
Mawahabi, masalafi,
masalafi wafanye yao, ushaona? So muhimu tuamrishane mema, ushaelewa?
Mtume alipokuja alikuwa hakuna sijui, mtume hakuwahi kusema kuna wahabi, kuna sijui nini, hakuna. Hata mtume alikuwa hakuna hayo, bro.
Okay, kitabu Quran tunasoma ni moja, swala tunaswali ni moja, sioni yani utofauti wote sisi.
Ndo kama ninavyokuambia, mimi sina aibu ya kutaka kuingilia masala, lakini kwa Alisbeten lona, bro, Mwenyezi Mungu anasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, tushikaneni kwa kamba ya Mwenyezi Mungu
Yani
wala tafarraqu wala sasa sisi tunafarikiana, tuhalifu amri ya Mungu sisi wenyewe, kisha tutapata wale watu motoni bana, ah, mijitu hii bana.
wallahi Unajua sisi tunasema nini Bakame, anayehukumu ni Mungu peke yake, Na yeye ndio pekee tunamwachia.
Ndo hayo bro. Watu nakwambia siku ambayo watu wataingizwa
Huyo labda anayesema sisi ni makafiri ama anaitao makafiri, labda yeye ndo ana dhambi kuliko watu wengine, nani anajua? Mungu. Lakini tuachane nayo mambo hayo, tuongelee sasa Mombasa. Mimi na wewe umekulia Mombasa, mimi nimekulia Mombasa. Sawa, kama kijana ambaye umezaliwa ukakulia Mombasa, sio?
Ile Ah, mimi nimezaliwa Lamu.
Lamu, mashallah.
Nikakulia Mariakani. Mombasa nimekuja, kwa ufupi nimekuja Mombasa sasa hivi naweza kusema takriban miaka 15 au 6 hivi.
Mashallah. Umekuwa pale na umekaa miaka mingi. Tuzungumzie yani Mombasa as itself, ushaelewa? As a city, unaonaje yani? Je, watu vijana kutoka Mombasa wenyewe wanaendelea?
Mashallah, wajua kuna vitu vingine most of the people think that. Ndio maana nakwambia don't believe whatever you see in social media. Mombasa mashallah kuna neema, watoto wameendelea na pia na wiki. Nawaambia hakuna zuri isiyokuwa baya.
That's true.
Hakuna baya isiyokuwa zuri.
That's true.
So Mombasa mashallah vijana wengi, naweza kusema 80% ya vijana ni watu wanakujielewa na wana mambo yao wanafanya, watu wameendelea vizuri alhamdulillah. Watu tukana tu Mombasa, Mombasa hakuna hiki.
Yo, huko hata ukienda Nairobi tu pale ukisema I'm from Mombasa, anza kwambia ah, haya wengine hao, ushaona, yani tuchukulia sisi kama si watu yani.
Ndio hiyo sasa, ile ni wao kuhukumu, they judge people.
Will judge.
Yeah, and people will love you and people will only speak to you or they will care about you only when it's beneficial.
That's true.
Sherehe. Kuna watu wakimwona mtu Mombasa, ah, fulani yule, fulani bwana, fulani. Sherehe. Na kuna watu hata akimwona hata haja.
Ajali yani, kwa hivyo ni unavyochukulia mtu, kila mtu ana njia yake kuchukulia mtu, sio heshima yako yani.
Yani Mtume pia alisema almaru ma'a man ahabba, mtu yuko pamoja na yule ampendaye. Mimi kuna watu personally, mimi Mombasa nitakwambia mimi mtu fulani nampenda kwa sababu ni mshauri wangu, amenifundisha kitu fulani, amenifundisha maisha, sitakutaja majina, lakini kuna baadhi ya watu Mombasa, Mungu awaweke, au ni masimba, mashallah, na wala hawaringi waone hata siku moja mitandaoni mimi niko hivyo.
Mashallah, Mungu
Watu mashallah na heshima zao, mashehe zao, wengine si mashehe, wengine ni watu tu, lakini Oh, mashallah. Best people, best.
One quick advice for all the Mombasa people, si wanawake, si wanaume, si mashehe, yani everyone. Nataka kuambia kitu tu labda kutoka moyoni kwako.
Wallahi mimi nataka kuambia watu wa Mombasa, actually everyone that will see this post, nataka kuambia tu kitu kimoja. Katika haya maisha, ukitaka kufanikiwa, ishi vizuri na watu. Ukitaka kuharibikiwa, ishi vibaya na watu. Maisha ni watu. Maisha ni watu.
Hilo umemaliza.
Maisha ni watu. Mimi sikwambia na sijui fanyeni, ishi vizuri na watu.
Wahimiza watu kuishi vizuri na wenzao.
Ishi vizuri. Yani hakuna kitu, hata Mtume ndio kwanza majirani. Aljaru ahaqu isosihi. Jirani iwe ni Muislamu si Muislamu, jirani kwanza na haki zaidi. Ishi vizuri na jirani. Wewe waweza kuwa huko jirani yako bro, wewe una pesa, una kila kitu fanya, jirani yako taabani. Nothing bro. So hizi advice yangu kubwa kwa watu wa sio Mombasa, anyone, tuishi vizuri na watu. Hujui kesho mimi nitakuwa nani, sijui kesho wewe utakuwa nani. Sababu maisha ni hivi, kushikana mkono. Mtoto wangu kesho mimi nimekuwa mtu mzima, Mungu atufikishe inshallah, lakini umri atupe umri tawili wa ibada. Na najuana na mtu fulani bana, halo vipi bwana, na mtoto wangu, mtoto fulani Bakame, mtoto paka tashika mkono. Lakini wewe ishi na watu kujiona wewe ndo wewe, hakuna kama wewe. Takujua mimi bro, mimi sitakujua cha watu bro.
Mimi ni mimi.
Wewe jua wewe nani?
Endapo alikuwepo bora kuliko wewe.
Ni kwa Just because mani pengine waje kushika bakora au pengine waje kushika panga au pengine umpata bunduki, labda umeona mtu ashika ana bunduki yake kwenye gari, umpata kushika, umepiga picha.
Hawapati leo. Naam.
Hakuna kama yeye.
Binadamu ndio hivyo, lakini tunapenda kujiona ama kujiweka mahali ambapo bado hatujafika.
Ndio hivyo, ndio maana tofeli bro.
Naam.
Bwana tofeli. Mimi ninavyosema watu bro, mtu akifanya mitandaoni mara nyingi wapiga piga kelele. Nyumbani kuko vipi?
Kwani kuko vipi?
Je, mamako afurahi, mtoto wangu alipiga simu. Au nyumbani familia yako vipi?
Mbaya si urongo.
Huna lolote wewe, huna hata shilingi, lakini walala pazuri, familia na amani, mtoto wako amelala vizuri, mamako amelala vizuri, amekula. Lakini wewe nje ujifanya unataka mademu wewe, sijui uraibu watataka wewe. Mambo yashapita na wakati hapo. Hayo mambo yashapita na wakati, tu focus sasa hivi. Kesho umpanda gari waenda mahali bro, hujui accident imekufikia. Hujui kesho yako.
Tunajua kesho yake.
Wama tadri nafsun madha taksibu ghada, hujui nafsi yako kesho itakuwa nini. Wama tadri nafsi bi ayi ardhin tamut, hujui utakufa nchi gani wewe.
Kweli.
Wajiona sijui uko mahali fulani, basi hakuna kama wewe.
Wallahi tutaomba tu Mungu atupe mwisho mwema ndugu yangu.
Husnul khatima ndo naomba.
Tayeb. Bakame, furaha yako ni kitu gani?
Mimi furaha yangu, wallahi mimi nikiona mtu fulani, yani mtu yoyote nikimwona amefurahi na sababu ni mimi bro, that is the best thing mimi nafurahia.
Naam. That's nice.
And zaidi nikiona familia yangu imefurahi,
Ndio zidi kufurahi.
Yani nikiona sababu bro, charity begins at home.
Tayeb.
So mimi mtoto wangu akiona mtoto wangu amefurahi, nimempa kitu amefurahi, mke wangu umeona nimempa kitu amefurahi, mzee wangu, mamangu, umma, alhamdulillah bro, that is a kick to me wallahi. Basi hiyo furaha.
I'm really like glad, yani hata kuongea na wewe bro, I seen that you know you are an intelligent person, yani maneno yako pia ni hekima, ushaelewa.
Lakini bado kuna watu watakwambia I'm wrong, wewe akifanya tu.
Ah, unajua binadamu hautoridhiki, ushaelewa.
There you go.
Kuna watakao kupenda na kuna wale kuchukia, and that's a part of life, sio?
Na mimi sasa wale watakaochukia pia naomba msamaha, nisameheni. Maana kuna wengine watakwambia ni shauri yao watakachosema, si shauri yenu. Kama nimekosea mahali mnisamehe. I just spoke this like nimezungumza ile roho yangu, how I am supposed to be. I did not say this, pole kizungu changu ndio lakini I didn't speak this because I want to make anyone mad or no. I believe inshallah Mungu atatujalia sote tutakuwa na amani hapo.
Amin.
Mungu atasailisha kila mwenye dhiki, Mungu amtutulie.
Amin.
Bro, watu ishi na madeni.
Sana.
Mtu ana madeni ashajitia depression. Mtu si wao, unajua kuna watu wengine waona
Mimi community yetu I believe mambo na depression na nini.
Eh, kwa ndio kwambia mpaka ukiwa Ulaya ndo utajua depression. Hiyo tu ni uhazidi.
Hasa Shetani swali labda huo swali eh.
Unajua si Waswahili mzoezi nyingi kitu kidogo kila iko Mombasa, mashallah kila mtu daktari. Waweza kumbona kitu kumbe hasad hiyo. Waweza pengine asikia kizunguzungu kwambia aha, jicho hilo. Hasa yani ndio hivyo, lakini uzuri tumenukia mahali kitu kidogo behaba soda.
Eh. Naweza fanya kazi sometimes. Bibi lingine maskini hata
Belief, lakini ona.
Chukua tu muda wako kidogo pole. Kuna watu ambao wako depressed na huna watu kuelewa, na watu ambao wako in depression huwa they love to talk to people but there's no one to talk to them. Shut up. And it's so hard yani to take all those things for themselves. Yeah, waweza waambia nini labda?
Kwanza kabisa anyone ambaye kwanza you feel wengi wako hivyo, they feel like they are being disowned by the community, especially wale ambao pengine hawana yani afya bora, pengine especially wameolewa, pengine mtu labda, but the best thing kwa Muislamu, Mwenyezi Mungu alituambia ala bidhikrillahi tatmainnu alqulub. Wewe msabih Mola wako kila dakika, siku jirani zile hizo ndo vitu ambazo ukizitaja roho yako burudika. Swali swala za usiku za kunawirisha. Na wale ambao sio Waislamu wana vitabu vao pia, ziko vitu ambavyo wanajua wakifanya, yani watu imani yao ni kuwa watu wakiwatenga basi watu ni watu, watakutenga, watakubeba, ni watu, huwezi kuwahukumu. So wewe angalia kile kitu ambacho matters your heart, wewe ndio kitu ambacho unafaa uwe nao makini.
Nafurahi sana kuongea na wewe sana. Ni mtu ambao tunaweza sema tume grow kwenye same area community na nini. There's a lot of things that we can share ama we can relate, ushaelewa?
Ndio.
And kwa nini isiwe kwamba Mombasa labda ikawa a developed city ambao labda we don't have to go outside countries to kufanya kazi, ikawa kwetu wenyewe should be sufficient for us kukaa pale kufanya kazi? Why do we have to leave our country to go other places to work? Kwa nini?
Okay, first thing ni sisi wenyewe. Sisi wenyewe twajitia madhiki. Oh, mimi bana Mombasa bana viongozi hawatoi kazi. Viongozi hawatoi kazi. Kwa nini wenzako wapewa? Wewe usipewe?
Yeah. What's the reason?
Express yourself. Wewe umemwona kiongozi, wacha mimi nitaje kiongozi mmoja.
Naam.
Tuseme umemwona Joho. Watu walio Joho waziri.
Kweli.
Umemwona Joho, tuseme umeenda harusini mahali. Joho ule pale. Wewe utakwambia Joho pale mfukoni ana kazi?
Haiwezi kuwa.
Au garini pale ana kazi?
Yes.
Umeona boss, vipi boss? Poa. Boss, mimi nataka kazi. Yani bro, first impression wamwambia mtu ataka kazi, hana ofisi, ili sio hatembei na ofisi.
Alafu kila mahali na jambo lake.
Wewe umeona mtu kwenye mazishi, umeona mtu kwenye sherehe, umfuata hata kumpiga naye picha tayari, bwana mimi nipe kazi. Alafu usipokupa kazi wamtukana, ah, toi kazi ule. Ah, wale ahadi zao za urongo. Mahali bro. Umeona na mtu kwa mfano sasa hivi ukoje? Kwa mfano polisi sasa hivi mpaka kama umekutana na kiongozi au tajiri, hakujui jina, wewe wamjua vizuri lakini hakujui jina. What is the first thing ambacho utafanya au impress na wewe au utamuonyesha au utamwambia?
Ah, the first thing mimi kama mimi nimesema tu akiona naye mwanzo ukipata opportunity, yani tegemea na Muislamu ama si Muislamu, assalamu alaikum boss ama kiongozi, mimi ni Abubakar na naishi pahali fulani na nafanya kazi fulani, ushaona. Yategemea nataka nini kutoka kwake. Nataka recognition, so nitamwambia tu mimi mtu fulani nafanya hivi na hivi na hivi, ili nijue, maana I don't expect him to know me, ushaelewa?
Yeah.
Na yeye ana watu wengi anao wa lead, ushaelewa? Ni kiongozi wa mji nzima ama nchi nzima. So the first thing that I think I'll do ni kuji-introduce. The next thing is, oh, Abubakar, afanya nini hapa sasa? Next ashakujua wewe nani, ashajua jambo gani ulifanya. Sasa hapo naweza nikaingiza labda, boss, mimi kuna mahali fulani naona nimeweka opportunity, ushaelewa? Baada nishaji introduce, Kwa mimi mtu fulani nafanya kitu fulani, lakini nimeona pia kuna opportunity kwenye government yako kwamba kuna watu wanatafuta na mimi niko skilled. Ushaelewa? Najua sasa si time nzuri, lakini at least tayari shajua mimi nani mpaka.
Sasa ndio hiyo kinanzi. Umeona, nataka kazi port. Sawa. Je, kwanza jiulize, iko position? Sawa. Kitu cha pili, uko na CV tayari? Sawa. Kitu cha tatu, are you smart enough, umejiweka vizuri? Utakuta mtu ataka kazi port, umepata nafasi kiongozi fulani, mbunge, gavana yule pale. Kwanza ulivyojiweka wewe, umeweka marasta mwenyewe, sijui fade nini, urafu, mvaa kladi, CV huna, not updated pengine ka alafu hujui position, hata position leo. Mimi nataka kazi yote bwana. Umeona advertisement kazi port kwa mfano. Kuna wengine wataniambia, "Mbona hufanyi kazi port?" Mimi niko sawa. Niko sawa kabisa. Ndio maana sasa umeona mahali imeadvertise hiyo kazi. Na tuseme KPLC, KRA, KPA. Kwanza angalia ile kazi. Je, uko na experience nayo?
Very important.
Kitu cha pili, hii kazi ushajua nani mhusika, ni department gani? Kwa sababu ni outlets lazima.
Kila mtu ana category yake.
Security, pale pa forklift na nani. Je, mhusika wa pale nani? Uliza watu kwanza kabla ufike kiongozi. Yani kuwa na booklet chako umekompa kila kitu. Wajua ukimwenda kiongozi au mwenda boss, usiende na idea. Bana, unaje kitu fulani, nenda na plan.
Kuna kitu
Tayari ushapanga, mwambie bana kuna hivi na hivi na hivi. Pigie utajua kiongozi, boss wa pale au manager wa pale fulani. Utamtafuta jina lake fulani. Sawa? Ushajua utavisit siku fulani, ku apply njia fulani, control yake ni hivi ni hivi. Hata ukimpata ule kiongozi, tuseme kama ni huyo waziri, ukimpata ukimweleza, "Bana boss, mimi ni mtu fulani fulani na nakwenda kutafuta kwa muda fulani na nimekuja, sijakuja na idea wala nini. Najua wewe unasaidia pia uko vijana. Mimi ni kijana nataka kazi mahali fulani." Kazi mahali fulani? Kabla hajakukacha muonyeshe ni portal ni hii nita apply na manager ni huyu, kama za kumpigia simu ama za kumtumia email. Yani ni kitu ambacho ushapanga. Yani kwake ni rahisi, in just one phone call away. Si uanze tena upige, "Oi, nani ahusika mahali fulani?" Hata hajui kwanza magari. Japokuwa yeye hajui.
Sometimes can prepare inakuhelp more than
Ama muonana na kiongozi, maana boss, mimi nataka unipe mtaji. Shekhe hata hujui, nataka kupe mtaji. Bana, mimi nina plan fulani, nataka kama milioni 2. Kwa nini akupe milioni 2, shekhe?
Kweli, yani.
Sikujui. Akupe milioni 2 kama nani? Uza kwanza wewe ndani. First impression is Lakini sisi taka tukimuona boss au kiongozi, "Boss, vipi weekend leo?"
Matters a lot. Sababisha.
Akusababishie kesho.
Wengine wapewa ndo, lakini hakuna maendeleo. Kesho utaja tena, tena mahali pengine, boss, fanya basi bosi. Ushaona? Kubwa ama nini?
Alafu kitu kingine watu wasahau, you have a boss ama kiongozi yote kuna namba yake. Usimsumbue kila siku, morning, Juma Mubarak, sijui no. Yaani watu wapoteza viongozi, wapoteza watu wa maana kwa sababu ya masifa tu. Mi fulani bana, watu wangu, cheki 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 namba yake hapa. Nimtumie message. Ile namba uko nayo, yeye amekujua bro, yeye mwenyewe tayari gari unataka kumimpress boss, ati umeenda kumuona boss, umemvaa sijui Gucci sijui nini. Hataki kusumbuliwa. Wewe ametafuta pesa zake, ametafuta uongozi, amepata kwa dhiki. Hataka amani tu, akikuona yajua asalamu alaikum salam.
Sometimes jamani, kuna mahali yani watu wenyewe wakienda, mtu anapoza akili.
Tu nenda. Mahali viongozi wamsumbua tena picha. Iko kuna ile mazoeana wala ile, that's okay. Kama mi kuna watu najuana nao yao, naweza kumpigia simu, lakini pia simpigia che. Lakini wewe una namba fulani, mara ushampigia simu, mara ushamtumia message.
Shida hiyo.
Boss, mzee, ni babako mwiti mzee, mwita mvulana mwenzako boss. Mzee. Yaani mtu rika lako kwa sababu ana pesa. Niambie mzee.
Sasa sometimes hata yaani wewe ndo mkubwa wake, big brother, na mtu ni mdogo wako. Lakini pesa kwa heshima.
Pesa muhimu bro. Bila pesa bro.
Hiyo wengine nasema simu hiyo, nasema sasa hiyo.
Pesa.
Umuhimu wake ni nini yani?
Umuhimu wa pesa ni kukidhi mahitaji yako.
na familia yako. Alafu kitu chingine bro, yani tumeambiwa kulu min tayyibati ma razaqna, kuleni vizuri tulichojaliwa. Bro, waweza kuwa wewe ni broke, huna shilingi, but you're not crazy. At least vaa vizuri, piga perfume, toka nje, pendeza, watu wasikuone, sio kila moja, alafu kila siku shida ni moja tu.
Naam. Hiyo hiyo.
Alafu kwanza mimi nitaka kuongelea watu wenye kushauri watu. Bro, kuna watu hao ma real estate hao. Kuna wengine wajue, maanake nishawaambia mtu amenunua gari lake, wewe waja, ah, wewe ndo gari bwana, kuna ardhi bwana yauzwa kule, sijui Utange bwana, six, kuna namba zao kutajia hizo namba, wauza gari kama una imani. Eh bwana, amenunua gari la mafuta, shekhe, lete lako lenye kunywa uji kama supu. Watu shauri, watu punguzeni ushauri. Mtu mnaona kafanya kitu bwana, maadamu akikuumiza akikukera, shaka si mtu, sitaki kumconfuse mtu na kwa maisha yake.
Naam. Hiyo ni kweli wallahi bro.
Ushaelewa?
Naam.
So mimi yangu kwa yangu pale ya bwana, lakini watu wapunguze kujieleza sana.
La mimi Oh, like kila mtu ana shida.
Maisha shida, kila mmoja ana shida bro. Kama kila mmoja atatembea na shida yake, basi mvua inyeshe.
Yesu.
Keti wewe kama una shida zako ni za muhimu sana, piga frame, weka post watu wazione. Lakini wewe kila siku, alafu kila siku shida ni hiyo hiyo tu. Wewe kila alo bana, kila siku shida ni hiyo. Tupike.
Ambie, ambie, yani Amin.
Inshallah Mungu atupe kila la kheri. Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla. This is not a podcast, but this is like a More like a advanced lecture.
More like a lecture. And which is good, which is good. That's why podcast unajua si ya kitu kimoja peke yake, ni ya different categories. Kila mtu anaweza kuja. This podcast is open for everyone who is ready to speak. Ambao na mimi napenda watu kusema ya moyo.
Of course, bro.
Don't put anything, hakuna kuficha ficha kitu. Sema unavyo feel. Ushaelewa? Nobody's gonna judge you. We here to talk, we here to put our stories out there. Watu tujue sisi ni nani na vitu gani tunavisema.
Inshallah Mungu atatupa kila la kheri.
Yeah, me bro. Na mimi nafurahi sana kuongea nawe bro, like I wish yani maybe we can meet some other time inshallah tuongelee more.
Pamoja pamoja.
Ushaelewa?
Inshallah.
Because I feel like we didn't talk much even though we talked a lot. Ushaelewa? There's things that we could talk.
Viko vingi.
Viko, ushaona? Labda kumalizia malizia Bakame, unajua wengine napenda kuwapa watu opportunity labda uulize hata kama swali moja before tumalize malize. Ushaelewa? Labda una swali waweza niuliza.
Okay.
Naam.
Swali pakalo kuuliza ni moja.
Yeah.
Katika haya maisha, what is the thing that makes you happy?
The things that makes me happy in this world at this point of my life, I feel like ni familia yangu, mtoto wangu, na mke wangu yuko happy, kima mamangu yuko happy, kima babangu yuko happy. If I see my people happy, that makes me happy.
Of course, bro. That's the only goal. We need to be happy. Us and the people around us.
Of course.
So mimi sina maswali mengine na zaidi bro, tupende familia zetu.
Of course, of course. Bakame, kumalizia malizia tu, everyone is watching you, kusikiza from the start to the end. Ningependa tu labda umalizie na the last word out there. Yani sema tu whatever you want to put out there.
Tamaliza kibwagizo kizito.
Ndo tunaupenda sisi hapa.
Kila anayemtizama, tambua iko siku, iko siku ambayo mimi na wewe majina yetu yatabadilishwa, simu zitapigwa, mwambie bwana fulani na fulani ametuacha, majina itakuwa ni langu au lako. Hapo hutoitwa jina lako, hutoitwa Bakame, Omari, nani wala nani, itakuwa ni marehemu. Watakao kuchimbia kaburi ni wale ambao wawadharau sasa hivi, wale unawaona hawana maana, wale wanachimba kaburi wataingia chini wachimbe. Wale ambao wapagawa nao waona hawana wale ndo kusema, wale ndo watu wa maana kwako, watakaa kando, watapiga kanzu perfume, wakae kando kabisa, kama kikoani watakaa kwenye vibaraza. Lakini wale ambao sisi tuwaona hawana maana ndio watakao tuchimbia makaburi, ndio watakao tufukia, watatumwagia maji pale, na ikifika baada ya muda fulani wao ndio watatuzuru. Kwa hiyo jamani, tuishini na kila mtu sawa, mkubwa mdogo, mkubwa ni Mungu peke yake. Kwa hiyo kila mmoja, kama nilivyorudia tena, maisha ni watu na watu ni watu wote, mkubwa mdogo, Alkabir yarham saghir, wasaghir yarham kabir.
Tayib.
Mkubwa amrahimu mdogo, yani amhurumie, na mdogo ndo atamheshimu mkubwa.
Tayib.
So it's mutual. You give to earn. Respect is earned, not taken for ati mimi nataka kuheshimia, hapana.
You earn respect.
You earn the respect. Just like the salary, bro. Don't just wait home and
You have to work for it.
Go ahead. So that's the same respect.
Yeah, wallahi, thank you so much. You, that's a deep word kwa wenye kuelewa wataelewa.
Afala taqilun. Inshallah, bro. All the best.
Sana nafurahi sana na mimi pia ndo ningependa tu nimalizie kusema kwamba the Abubakar Experience is for everyone. Umeona story, kama you feel like these things that you want to talk about, this is a platform. Shona, hapa kuna interview, hapa tunaongea kama marafiki. Ushaelewa? So everyone is welcome and keep on supporting us, and we're gonna bring you more and more videos inshallah. And I just want to say thank you so much for tuning in. And Bakame, wallahi nafurahi sana bro.
Naam. Wallah.
Thank you so much.
Wallah.
I love, man.
Pamoja.